Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Hivi umewahi kujiuliza shughuli zinazoratibiwa kwa ubia kati ya sekta binafsi na sekta za umma ama sekta ambayo zinasimamiwa na serikali zinaratibiwa na taasisi gani? Leo tuko hapa kukufahamisha juu ya hilo, na karibu katika banda la PPPC ambao hawa ndio waratibu wa shughuli zote hizo.
Naitwa Edwin Kachenje, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka Kituo cha Ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa lugha ya kigeni wanaita PPP Center. Tupo hapa kwenye maonesho ya Nane Nane Dodoma. Kwa leo naomba kuongelea namna gani sekta binafsi anaweza akaingia kufanya ubia na serikali. Kuna namna mbili. Namna mojawapo, serikali inaweza ikatangaza zabuni, sekta binafsi akaomba, akashindana na wengine, akapata nafasi ya kutekeleza mradi husika. Au namna nyingine ni sekta binafsi mwenyewe kuangalia fursa zilizopo kwa serikali. Inawezekana hizo fursa hazijatangazwa kwa uwazi sana, labda sekta husika haijatangaza mradi husika, lakini kumbe hiyo mipango ipo. Maana mipango hiyo inapangwa wakati wa bajeti ya serikali, huwa inatangazwa mipango yote kabisa. Sekta binafsi tunaamini wao ni wafuatiliaji sana wa mipango ya serikali kwa sababu wao ni watu wa biashara. Akishabaini hiyo fursa ya mradi, anaweza akapeleka andiko lake kwenye sekta husika. Peleka ile andiko kwenye sekta husika ambayo ni wanasema hatua ya upembuzi yakinifu ya awali, kwa lugha ya kigeni wanaita pre-feasibility study. Sekta italipokea lile andiko, italipitia, itashirikisha kituo cha ubia. Lile andiko likishaonekana limekidhi vigezo na kwamba hiyo huduma, huo mradi anaopendekeza kutekeleza sekta binafsi upo kwenye mipango ya serikali na sekta husika, basi yule sekta binafsi atajibiwa kwamba ombi lake limekubaliwa, lakini atatakiwa kabla ya kuendelea kwenye hatua ya upembuzi yakinifu wa kina, atatakiwa kulipa gharama za upitiaji wa andiko, wanaita review fee kwa lugha ya kigeni, ambapo ni 1% ya mtaji au dola 50,000. Kwa hiyo atachagua kipi kwake kitakuwa na unafuu. Ambapo baada ya hapo, baada ya kulipa hicho kiasi, serikali itaitisha timu ya wataalamu anuwai. Yaani miradi ya PPP inachakatwa na wataalamu, inashirikisha wataalamu tofauti tofauti. Kwa hiyo sheria imemruhusu mkurugenzi wa kituo cha ubia kushirikisha wataalamu anuwai kwenye uchakataji wa miradi hii ya PPP. Timu itachakata lile andiko lake la upembuzi yakinifu wa kina. Itakapokamilika kwamba sasa ili andiko liko sawa, kama ni andiko la mradi mkubwa, yaani mradi wa zaidi ya dola milioni 20, lile andiko kituo cha ubia kitalipeleka kwenye kikao cha kamati ya uendeshaji ya PPP ambayo mwenyekiti wake ni mlipaji mkuu wa serikali au katibu mkuu Wizara ya Fedha. Endapo lile andiko litakuwa la mradi wa chini ya dola milioni 20, basi yale maoni yaliyotolewa na kituo cha ubia yatapelekwa kwenye sekta, ambapo waziri wa sekta akishirikiana na afisa masuhuli na timu yao ya maamuzi, wao wataamua kwamba sasa huu mradi tuutekeleze.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.